Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tupungiane mikono nione kama kweli tuko pamoja. Asante sana, Mungu awabariki sana. Wangapi walikuwepo jana? Jana. Wangapi hawakuwepo? Poleni. Jana tulianza kuangalia tofauti kati ya upendo na mhemko. Tukaona kwamba idadi kubwa ya watu hawajui maana ya upendo. Na mwanzoni tulipoanza, wengine kuchanganyikiwa, na bado nimekuta wengine wakiuliza maswali ambao wanaonyesha kwamba ni kuchanganyikiwa, ila kesho nitatumia kipindi kizima kujibu maswali. Kesho kipindi kizima kujibu maswali. Tulijifunza mwanzoni kabisa, wale waliokuwepo pekee ndio wanijibu. Ndoa inajengwa na kitu gani? Kristo wa neema yote. Ndoa inajengwa na kitu gani? Hekima na nini? Lakini wengi wana upendo. Habari ya kwako. Na tukagundua kwamba aina ya upendo tunaoongelea, ili uweze kuufahamu ni mpaka uwe na hekima alafu na busara. Hekima ni ule uwezo wa kujua mambo, lakini busara ni kutendea kazi unayoyafahamu. Jana tukawa na zoezi kwa vijana wetu kuangalia kama wanajua. Vijana wetu walipata au walikosea? Walipata au walikosea? Wangapi wanasema walipata? Wanyoshe mikono juu. Wangapi wanasema walikosea? Hiyo ndiyo picha halisi jinsi ilivyo. Sasa leo nahitaji tumalizie kabisa sehemu iliyosalia ili kesho tujibu maswali tu. Na leo unisikilize kwa umakini, maana naenda kwa haraka kidogo. Kwa haraka kidogo. Sikiliza. Upendo na msisimko au mhemko mara nyingi sana vinafanana kwa baadhi ya mambo. Vyote vina shauku, vyote vinataka ukaribu, vyote vina hisia za kupenda, lakini vinadumu tofauti. Wayunani zamani sana walichambua hizi aina za upendo kama ifuatavyo. Aina ya kwanza ya upendo ambao kwao waliita storge ni upendo wa kifamilia, watu wa damu moja nawe. Ndugu wakigombana, chukua jembe ukafanya nini? Hiyo ndiyo storge. Kinachowaunganisha ni kitendo cha kutokea familia moja. Na hata kama ikatokea ndugu wanapambana pale ndani, wanagombana kabisa, alafu majambazi wakaja kugombana, watamshughulikia jambazi. Jambazi akiondoka, ugomvi wao unaanza tena. Hiyo ndiyo storge, ina sababu zake. Aina ya pili Wayunani wakaita philos. Hii ni upendo wa kuvutiwa na mtu kindugu au kiuhusiano. Sasa unaweza ukachanganya kusema mbona unafanana na ule wa kwanza? Havifanani. Na nitatoa mfano hapa sasa hivi. Kwa usikiliza mfano vizuri na usikwazike kwa huu mfano wangu, ila usikilize vizuri. Kwa mfano, uko nchini Marekani, ikatokea kwa haraka sana ukamuona mtu kutoka Nigeria na ukamuona Mhindi, ukaambiwa uchague kati ya watu wawili, ni yupi utamkaribisha nyumbani kwako? Kwa haki zote, nani utampa nafasi ya kwanza, Mhindi au Nigeria? Kwa nini? Ni Mwafrika. Umeona philos ilivyo, eh? Haya, tuache unafiki, tuongee ukweli kabisa. Ikatokea huko kule India hospitali, lakini nyumba ya tatu ya nne hivi ni watu wa mataifa mbalimbali, lakini sehemu ya pili, chumba cha pili tu hapo yuko mtu kutoka Ghana, na chumba cha tatu yuko mtu kutoka Kenya. Ukaambiwa ni yupi ungetamani awe karibu na wewe zaidi, ungemchagua nani? Si unaona matatizo hayo sasa? Hiyo ndiyo philos. Philos ina ubaguzi, maana unaanza kuangalia angalia kule kwa Mhindi. Cha kwanza kilichokuvuta kwa Mnigeria ni Uafrika, kilichokuvuta kwa Mkenya ni Afrika Mashariki, lakini na lugha ya Kiswahili. Uongo kweli? Ndio maana kusema huyu ni karibu. Sasa Mnigeria Unaanza kumsukumiza sasa taratibu taratibu. Philos. Kuna nyingine wanaita eros. Hii ndio imeleta neno la Kiingereza erotic au ya kusisimua. Ni upendo wa kusisimkwa sababu ya kitu fulani. Binti, ukisikia kijana anakuambia nakupenda kwa jinsi unavyotabasamu, imekula kwako. Anakuambia nakupenda kwa sababu ya umbo lako, siku likiondoka imekula kwako. Upendo ambao kweli unatakiwa uwepo, na huu ni kwa hekima tu na busara unaweza ukawafahamu, ni upendo ambao wameuita agape. Ni aina gani ya upendo? Aina hii ya upendo unatanguliza wengine bila sababu. Wale wengine wote nilipouliza mlinipa sababu. Usio na ubinafsi, unasukumwa na ufahamu na sio hisia au mhemko. Ndio maana nikamwambia Mungu anatuagape sisi, maana kama angesukumwa na hisia tunayomtendea yanatosha kutuangamiza siku hii, ila anatuangalia tunayotenda. Mungu hasukumwi na hisia. Mungu ana busara na hekima, ndiye hekima mwenyewe, ndiye chanzo cha maarifa. Ndio maana haendi katika staili hiyo. Sasa twende kwa haraka kidogo usikilize haya. Mhemko ukoje? Huangalia vitu vya nje tu, kicheko, bea. Nakwambia tu unavyotembea namna hii, nafurahia ikuwa unavyotembea tu namna hiyo, nafurahia. Lakini upendo halisi huangalia muendano wa kitabia, imani na kuendana kwa vitu fulani kwa lengo la maendeleo. Sikiliza, mhemko hutafuta zaidi ngono, wakati upendo halisi huvumilia hadi wakati mwafaka ukifika. Nipungie mkono. Unajua hamuelewi, huwa nikimaliza hapa nikiingia Instagram yangu nina followers zaidi ya 4,000 na kitu na kwenda 5,000. Vijana wananitumia message, yani wananiambia tu mchungaji, leo umetukamata pabaya. Na maswali yao mengine najibu kesho. Upendo wa mhemko hujinadi sana kwa vitu vya nje. Ndio maana mabinti zetu wengi wanadanganywa kwa kunadiwa. Huyu kijana anajinadi kwa vitu vya nje, anakuja na koti kali, kumbe amekopa. Kwa hiyo anavyokuja pale na nikwambie, epuka kijana ambaye anapenda kujisifia sifia sana. Chunguza kabisa, ana lengo lake huyo. Mmoja amesema namna hii, yuko na msichana, ile habari ya kufunguka, yeye style yake ya kufunguka ndio hiyo. Anajidai anapokea simu, ujambo, sijambo. Sasa zile milioni 20 umesema umeweka kwenye akaunti ipi? CRDB au? Vijana wa kiume nisikilizeni. Ukitaka ujue mwenzako wa kike, huyo rafiki huyo ambaye unatarajia kufunga naye ndoa, yupo katika mhemko, sikiliza jinsi ambavyo anacheza na akili zako. Siku zingine zote hachati na wewe vizuri. Ana shida ya hela, anakuita baby. Na akianza na hiyo baby baby, baadaye kitakachofuata, simu yangu imevunjika. Chunga sana. Chunga sana. Chunga sana. Naruka vitu vingine, utanifuatilia kidogo katika Instagram na kipindi kila wiki ambacho utaandika tu Pastor David Mmbaga. Nitamalizia vilivyosalia. Nataka niingie kwenye pointi muhimu sana. Katika ndoa, nani ameambiwa apende? Ninajua wote nikiwauliza mtasema mwanamke ameambiwa aheshimu, mwanamume ameambiwa apende. Kwa taarifa yako, kaa vizuri, ninakwenda kukuonesha hilo fungu umelielewa vibaya. Halisemi hivyo. Kwa hiyo kaa vizuri kwa haraka. Kumbuka Biblia kwenye Mithali 24:3 inasema nyumba hujengwa kwa hekima na kwa ufahamu huthibitika. Hekima ni kujua mambo, ufahamu ni kutendea kazi. Kitabu cha Yohana wa kwanza 4 fungu la 7, fuatilia kwa makini. Wapenzi, na mpendane kwa kuwa pendo latoka kwa Mungu, na kila apendaye amezaliwa na Mungu, naye anamjua Mungu. Je, andiko hilo limesema wanaume peke yao ndio wapende?
Limesema wangapi? Wapenzi mfanye nini? Mpendane. Wanaume na wanawake wote wapendane. Na kuthibitishia tena Yohana 15 fungu la 12, amri yangu ndiyo hii, mpendane kama nilivyopenda ninyi. Je, hapo ni wanaume? Hapana. Utaniuliza mchungaji, si kuna fungu kabisa kwenye Biblia ambalo linasema hawa kila mmoja kapewa vya kwake? Na kunukulia fungu lenyewe, Waefeso 5:22, enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Bwana wetu. Enyi waume wapendeni wake zenu kama kumtii Kristo, naye alivyolipenda kanisa akajitoa kwa ajili yake. Sasa enyi waume wapendeni wake zenu kama Kristo alivyolipenda kanisa. Hasa mtu anasema kwa hapo walioambiwa wapende kiukweli ni wanaume. Twende vizuri. Kule mwanzoni mafungu mawili yote yamesema tupendane wangapi? Wote. Hili fungu lina maana gani? Nisikilize. Maana ya kupenda katika ubongo wa kila mtu iko tofauti, kama vile maana ya heshima ilivyo tofauti. Ndio maana kuanzia siku ya Jumatatu ninaanza kudadavua vizuri mwanamke anamaanisha nini anaposema hunipendi na mwanamume anamaanisha nini. Ndipo utagundua neno heshima na neno kupenda kwenye Waefeso 5 yote yana maana moja tu. Hebu tuangalie maana zinavyokuwa tofauti kwa mitazamo ya watu. Namwomba mchungaji Buse aje kwa haraka kwa dakika zilizosalia, kwa spidi sana, uone maana ilivyo tofauti. Ndipo kuanzia Jumatatu utaelewa anaposema wapendeni na anaposema watiini maana yake ni nini hasa. Sijui kama kuna maiki ya pili ningeipata, ingekuwa vizuri kwa haraka, ingekuwa vizuri zaidi nikomboe wakati uliosalia. Nataka uone maana zilivyo tofauti kutoka mtu hadi mtu. Maana ziko tofauti kabisa. Watani zangu Wachaga waliposikia mzungu anasema that is Kibo alone. Mchaga akamwambia mzungu rudia. Mzungu akasema that's Kibo alone. Mchaga akasema Kibo alone. Mpaka leo. Mzungu aliposema check train, Mchaga akasema mimi sijakuelewa. Umesema anasema check train. Sasa check reni. Mpaka leo tuna moshi chekereni. Sasa hebu tuone jinsi inavyokuwa tofauti. Mchungaji, naomba uje hapa kidogo. Mchungaji Mbwambo, kama umefanikiwa na kuomba kwa haraka unisaidie ili tuone huyu mzee. Kwanza kabisa sisi ni wa Afrika, hatutatupa utambulisho wetu. Haleluya, haleluya, haleluya. Kitu ambacho tumeharibu tulipoletewa dini, tukaletewa na tamaduni zingine, tukadhani ni Ukristo, tukazimeza zote, zinatuuma tumbo mpaka leo. Utanielewa kesho. Msalimia huyu mzee. Karudi. Naomba aje wa pili. Twende tu taratibu taratibu, twende taratibu. Naomba aje wa pili. Angalia jinsi inavyokwenda. Aje mtu wa pili tena, haraka haraka, yule mwingine wa pili. Yule binti yetu akijita alipotea. Yule binti yetu alipotea. Haya, kama anachelewa anaenda haraka haraka, naokoa muda huu. Hayupo. Msalimie. Kati ya hawa wawili ambaye amepata vizuri salamu ya heshima ya Kijita ni yupi? Wa pili, eh? Mzee unaweza ukaondoka. Njoo mchungaji. Twende vizuri tu. Ndio utajua kwamba maana ziko tofauti kabisa. Msalimie huyo. Fuatilia vizuri hii kitendo. Fuatilia vizuri. Hamna tabu. Mnaweza mkafikiri hana maiki. Mtaelewa tu. Tuambie inavyotakiwa kuwa sasa. Nenda kamsalimie.
Yeyo Kenya. Yeyo Kenya.
Iguo.
Umeona tofauti fulani? Huyu nilipomwambia amsalimie huyu, nyie mlifikiri kwamba shida yake ni mike. Shida yake haikuwa mike. Kwa utaratibu wao, huyu hawezi kumsalimia yule, ila yule ndiye anayeanzisha salamu. Angekuwa mwanaume wa Kijita hapa, huyu mama angeambiwa anadharau. Lakini kwa mila ya huyu, kama angekimbilia kusalimia kule, ndipo angekuwa hana heshima. Usifikiri unaelewa kutafsiri upendo mpaka usaidiwe kutafsiri. Unaweza mkarudi. Mtu anaweza akadhani kwamba anajua upendo ni nini. Sikiliza nikwambie. Biblia inaposema mwanamke amtii mwanamume, unaweza ukadhani kwamba anaongea habari ya kusema ndiyo baba, nakimbia kule, naenda huku. Ina maana yake. Biblia inaposema wewe mwanamume umpende mkeo, kumbuka imetamkwa kama amri, sio ombi. Na kama ni amri, haihusiani na hisia tena, inahusiana na ufahamu. Ndio maana kwa kutojua hivi, wako wanandoa ambao wakigombana, kila mmoja analala kwake, maana anadhani upendo ni hisia. Mshike mkono jirani yako, mwambie umeelewa. Na ukimuuliza kwa nini mwenzako leo amelala kule, anakuambia ameniudhi sana. Upendo hauendi kwa hisia, upendo unaenda kwa ufahamu. Yaani akuudhi asikuudhi, haki yake ni kulala kwenye kile kitanda. Unaweza ukafikiria kwamba mimi najua maana ya upendo ni nini. Sikiliza, Biblia inasema ndoa haijengwi kwa upendo, inajengwa kwa hekima na busara. Hiyo ndio maana yake halisi. Nimekwambia kesho najibu maswali. Kuanzia Jumatatu tunaanza kuchambua mambo gani wanawake wanahitaji, mambo gani wanaume wanahitaji. Maana unaweza ukadhani unachomtendea mwenzako ni sawa, kumbe kwake ametafsiri vingine kabisa. Ukisikia mkeo anakwambia siku hizi hunipeleki out, anamaanisha nini? Na unaanza kusema nilishampeleka juzi, nilipeleka siku fulani, mwaka jana nilimpeleka, anasemaje simpeleke? Mwanamke anaposema siku hizi unipeleke out, hana maana anakulaumu, ana maana hii, nilifurahi uliponipeleka out, je, waweza kunipeleka tena? Nipungie mkono kama unaweza kunielewa kidogo sasa. Ndio maana nasikia saa nyingine mtu analalamika anasema nafanya kila kitu lakini sioni kama ndoa yangu inaenda. Nilisema na nitarudia, sio kila mwenye nyundo ni fundi. Usikariri. Na sio kila anayependa gari anaweza kuendesha mpaka aingie kujifunza. Mgogoro ni kwamba hatujifunzi sana haya mambo. Mungu atusaidie. Haleluya. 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 Basi vijana, chunga sana. Kuingia katika ndoa ni kitu muhimu sana kinachohitaji umakini. Cha kwanza ni kumchagua Yesu, cha pili ni ndoa. Chunga sana usiwe na papara ya kukimbia. Uchaguzi wa kwanza katika maisha mkubwa kuliko yote ni kumchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Uchaguzi wa pili muhimu kuliko zote ni mwenzi wa maisha. Unaweza kuwa na jumba lizuri lakini hapakaliki humo ndani. Unaweza kuwa na gari zuri lakini hakuna amani. Uzuri wa nyumba haupimwi kwa rangi, unapimwa kwa amani katika ndoa. Pastor Singo naomba aje atuombee ili amani iendelee kupatikana. Tusimame wakati Pastor Singo anakuja.
Yesu, asante kwa mafundisho ya pekee haya ambayo Mchungaji David Azan Mmbaga anaendelea kutupatia habari zake katika mahusiano. Bwana, tunaomba stadi hizi zitazame maishani mwetu ili zisaidie vijana na familia zetu, si katika maisha ya sasa, bali wa maisha ya milele katika Kristo Yesu Bwana wetu. Amen.
Amen. Bwana wabariki.